Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile kitu kikubwa ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambako kuna taarifa ambayo kuelekea dabi ya Kariakoo unaelezwa kwamba moja kati ya mchezaji mkubwa ndani ya kikosi hicho ameweza kuomba kuvunja mkataba ndani ya kikosi hicho. Sababu ni nini ya kuweza kufanya hivyo? Nimekusogezea hapa, utakwenda kujua ni nani ambaye ameweza kufikia makubaliano na Young Africans ya kuweza kuomba kuvunja mkataba na sababu zipi ambazo zinazomfanya nyota huyo kuweza kuomba kuvunja mkataba na kikosi cha Young Africans. Kila kitu niko nacho hapa mezani, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba taarifa ni nyingi ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Bana, unafahamu ya kwamba imebakia siku chache kuelekea katika mtanange wa dabi ya Kariakoo. Ni siku tu sasa zinahesabika mara baada ya miezi kadhaa, sasa ni siku tu ndo zinahesabika kuelekea katika mchezo huo mkubwa Afrika Mashariki na Kati, ukiweza kuzungumzia dabi kubwa ikienda kupigwa sasa, na dabi hiyo itakwenda kutoa hatma ya nani ambaye anaweza kuwa bingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, kwa sababu mpaka sasa wamepishana alama moja tu. Ukiweza kushuhudia Yanga wakiwa na alama zao 55, Simba akishinda michezo yake yote anafikisha jumla ya alama 54. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo litakalokwenda kutokea katika dabi ya Kariakoo. Sasa sababu ambazo zimemfanya nyota huyo kuweza kufikia maombi ya kwenda kuomba kuvunja mkataba na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ni nini? Kila kitu hiki hapa ambacho nimekusogezea. Unaambiwa hatari na nusu, kiungo wa kazi Yanga aomba kuvunja mkataba. Issue hii hapa. Unaambiwa kiungo wa Singida Black Stars Azizi Andambwile anayetumikia Yanga kwa mkopo ameshtukia jambo fasta, akaamua kufanya kitu ili kutaka kujiweka pazuri kabla mambo hayajamchachia zaidi. Andambwile mwenye mkataba wa miaka 3 na Singida iliyopo nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 38 kutokana na mechi 21, bado hajaonyesha makeke akiwa na kikosi cha Yanga kwa vile alikuwa majeruhi kwa muda mrefu na sasa amepona, akimsikilizia kocha Miloud Hamdi aweze kufanya maamuzi kama atamtumia. Kiungo mkabaji huyo imedaiwa amewasilisha barua rasmi shirikisho la soka Tanzania TFF akiomba kuvunja mkataba wa miaka 3 alionao na wauza alizeti yao ambao ni klabu ya Singida Black Stars. Andambwile amechukua uamuzi huo ikiwa ni miezi 8 tu tangu aliposaini mkataba na Singida Black Stars kabla ya kuhamia Yanga kwa mkopo, jambo lilozua maswali mengi kuhusu hatima yake. Kiungo mkabaji huyo anayemudu pia kucheza kama beki wakati amekosa namba Yanga kutokana na kukumbwa na majeraha yaliyomweka nje ya uwanja tangu timu hiyo ikiwa chini ya Miguel Gamondi aliondolewa kumpisha Sidi Ramovic ambaye naye ametimkia kule CR Belouizdad ya Algeria. Andambwile amethibitisha juu ya taarifa hiyo na kufafanua amefanya uamuzi huo kutokana na baadhi ya vipengele muhimu vya mkataba kutotekelezwa na Singida inayoshika nafasi ya 4 katika ligi kuu. Kiungo huyo alisema, ni kweli tumeenda TFF kuwasilisha maombi ya kuvunja mkataba wangu na Singida Black Stars, hivyo tusubiri kuona nini kitatokea, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo havipo sawa na siwezi kwa sasa kuviongelea kwa uwazi, alisema Andambwile alipotafutwa Na mwandishi wetu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF ambayo inasimamiwa na mwenyekiti Saidi Sudi, malalamiko ya Andabwile ni kati ya mengi ambayo yamepokea na wataendelea kuyapitia ili kuyashughulikia. Hii inakuja ikiwa ni muda mfupi tu baada ya mchezaji mwingine wa Singida Black Stars Benson Mangolo kuachana na klabu hiyo. Mangolo ambaye ni beki wa kushoto kutoka Botswana alivunja mkataba wake na kurejea nyumbani kwao. Tofauti na Andabwile, Mangolo aliketi na viongozi wa klabu hiyo na kufikia makubaliano ya kumaliza mkataba wao kwa njia ya amani. Kwa sasa Singida Black Stars bado haijapokea barua rasmi kutoka TFF kuhusu maombi ya Andabwile. Kwa upande wa Andabwile, amekuwa na matumaini ya kurejea uwanjani huku akiwa na imani ya kupata nafasi baada ya kupona majeraha chini ya kocha Miloud Hamdi. Hata hivyo, nyota huyo wa zamani wa Mbeya City ana kibarua cha kupigania ili kupata namba kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Mwanzoni mwa msimu Gamondi alijaribu kumtumia Andabwile kwenye eneo la beki wa kati, lakini kiuhalisia ni kiungo mkabaji, nafasi ambayo kwa Yanga imekuwa ikichezwa na Khalid Aucho. Kabla ya kutua Yanga, Andabwile alijitengenezea jina akiwa Mbeya City na kuivutia Singida Black Stars kumsajili na kuitumikia misimu miwili iliyopita kabla ya timu hiyo kubadilishwa jina msimu uliopita ikifahamika kama Singida Fountain Gate, na Julai 9 mwaka huu ndipo alipojiunga na Yanga kwa mkopo. Mbali na kucheza chini ya rekodi zinaonyesha Andabwile amewahi kukipiga Malawi katika timu mbili tofauti, Kalonga United na Nyasa Big Bullet, kabla ya kusajiliwa na Mbeya City msimu wa mwaka 2020-2021. Hakuna kiongozi wa Singida Black Stars aliyepatikana kufafanua juu ya madai hayo ya Andabwile, lakini kesi hiyo tayari ipo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ili kuanza kusikilizwa na kutolewa uamuzi. Unaona bana, ikiweza kuweza kuwekwa kati juu ya kile kinachoelezewa kwamba namna gani ambavyo wao watakwenda kulimaliza dili hilo. Na unaambiwa hii hapa mashine mpya Yanga, kazi ya Yanga mpya ambayo inakuja msimu ujao, amefunguka A to Z kuhusu kujiunga na kikosi ya Young Africans. Hebu vuta picha msimu ujao katika safu ya ushambuliaji wa Yanga yenye Prince Dube na Clement Mzize wenye jumla mabao 20, akiongozeka Jonathan Sowah ambaye ameanza kuonyesha makali yake ya ligi kuu akiwa na Singida Black Stars. Sowah amekuwa kwenye mazungumzo ya muda mrefu na viongozi wa Yanga tangu msimu uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika. Wakati huo mshambuliaji huyo alikuwa akichezea Medeama ya Ghana anakotoka, lakini dili hilo lilikwama akatua Libya alikojiunga na Al Nassr. Kwa mujibu wa taarifa zilizonaswa zinaelezwa hata wakati ambako alikuwa Libya, viongozi hao waliendelea kuwasiliana naye kwa karibu, ikielezwa kama sio kusajiliwa kwa Dube mwanzoni mwa msimu, basi Sowah alikuwa atue Jangwani. Licha ya kwamba kwa sasa safu ya ushambuliaji ya Yanga inaonekana kuwa moto wa kuotea mbali, bado mabosi wanataka kuongeza makali zaidi kwa kuongeza mshambuliaji mwingine wakati asilia, na macho yao yapo kwa Sowah mwenye mabao matatu katika michezo minne iliyopita ya ligi kuu. Nani atampisha? Taarifa za ndani zinasema Sowah anayemiliki mabao 4 kwa sasa tangu aanze kuitumikia Singida Black Stars atachukua nafasi ya Kennedy Musonda ambaye kubaki kwake Yanga ilitokana na kocha aliyepita Sidi Ramovic baada ya kuona namba za mshambuliaji huyo akiwa na timu yake ya taifa la Zambia aliyoibeba katika harakati za kufuzu AFCON. Kabla ya mchezo dhidi ya Yanga ambao Singida Black Stars ilipoteza kwa mabao 2-1, Sowah alikiri wazi kutamani kuichezea Yanga kutokana na mapenzi alionayo kwa Rais Hersi Saidi. Alikaliliwa akisema, Yanga ni nyumbani kwangu, rais wa Yanga ni kama baba yangu, kwa yote alionifanyia naamini siku moja nitacheza Yanga kwa mafanikio zaidi. Yanga ni nyumbani, hata nilivyopata ofa ya Singida niliwaambia rais wa Yanga ni kama baba yangu, najua alichofanya kwangu na kutengeneza maisha yangu. Mimi sio Mtanzania ila napenda namna Watanzania wanavyowapokea watu. Ni jambo la muda, ipo siku nitacheza Yanga. Kwa mujibu wa chanzo, inaelezwa kuwa tayari yamefanyika mawasiliano kati ya Singida Black Stars na Yanga juu ya kufanya biashara ya mchezaji huyo. Kwa upande mwingine, Yanga wanachukua hatua za kuimarisha safu yao ya shambuliaji ili kuhakikisha wanaendelea kuwa bora na tishio kuanzia katika mashindano ya ndani hadi kimataifa. Ujio wa Sowah ambaye anaonyesha uwezo mkubwa unalenga kuongeza nguvu kwa timu hiyo ambayo inatajwa kuwa na mwelekeo mzuri kushinda mataji. Hata hivyo, kama suala mchezaji huyu litafanikiwa, itakuwa ni pigo kwa Singida Black Stars ambayo kwa sasa inaonekana kutegemea mchango mkubwa kutokana na Sowah ambaye anatajwa Kutua kwenye kikosi cha Young Africans. Bana, wewe unategemea yapi katika hili ambalo limekusogezea? Vipi, unahisi Jonathan Sowah atakuja kufanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, kisha uniandikia hapo, nami nitakuja kuweza kupitia maoni yako. Hii hapa ni Winner Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza.